Sawa, Green Voice tuna ripoti moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya Tandale Tukuyu mjini ambapo mashindano ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rungwe Albert Mwantona yanazidi kuendelea hapa, na mchezo ambao unaendelea ni kati ya Financial Football Club dhidi ya Rungwe Heroes, mchezo ambao unaendelea hivi sasa na matokeo ni 2-1 na Financial akitokea nyuma mara baada ya kutanguliwa kufunga, lakini wakubwa wamefanya comeback ambayo inawafanya waendelee pia kuwa na uongozi wa mchezo mpaka hivi sasa. Na kwa muda huu pia tupo na kiongozi wa timu ya Financial aweze kutuelezea jinsi ambavyo wamejiandaa. Mechi inaendelea hapa. Mechi ya kwanza mmeshinda ushindi mkubwa sana goli 10-0 dhidi ya Kisondela. Hii ni mechi ya pili, mnatokea nyuma mnakuja kufanya comeback ambayo inawafanya muendelee kuwa mchezoni, na pengine kama mechi itamalizika hivi mkiibuka na ushindi wa goli 3, mkiibuka na ushindi wa 1-1 na mkavuna alama tatu zote muhimu. Kipi ambacho Financial mmekuwa mkikifanya? Pengine watu walijua baada ya kutangulia kufunga goli mtatoka mchezoni, na watu wakihesabia kwamba huu ni mchezo ambao mnaweza mkaanza kupoteza siku ya leo, na pengine malengo yenu yakaanza kuvurugika.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba wachezaji wameingia mchezoni, wametangulia Rungwe Heroes, lakini nashukuru kwamba wametuliza tempa, tukasawazisha, tukarudisha. Kikubwa zaidi tu mimi nipende tu kuwashukuru na naendelea kuombea kwa sababu mchezo unaendelea, mara kwamba naombea pia tushinde hapa, tuchukue pointi 3, tuendelee kuwa kwenye uongozi kwenye group pale juu.
Sawa, mashindano yanazidi kuendelea, lakini nyie kama Financial mna focus yenu kuhakikisha kwamba pengine mnakuwa mabingwa wa kanda, mnaondoka na zile shilingi 500,000, lakini baada ya hapo mnaenda kubeba kitita cha shilingi milioni 5 kama mtafanikiwa kuwa mabingwa. Ili mmejipanga vipi ama focus yenu kwenye haya mashindano ni ipi kama Financial?
Financial, siku zote Financial ikiingia kwenye mashindano, cha kwanza ambacho na target ni kuchukua ubingwa. Kwa hivyo niwaeleze tu kwamba tumejiandaa vizuri na tuko tayari, tutakusanya kila kitu. Yaani tunatamani kuchukua kila kitu, kwamba kuna categories zile kwamba kocha bora, sio mchezaji bora, mfungaji bora. Yaani tunatamani kila kitu tubebe. Na niwaeleze tu kwamba wananchi wa Rungwe kwamba Financial ndio inakuja kuwa bingwa, Mungu akijalia. Na ni maombi yetu kwamba tuchukue ubingwa huu, tuendelee kwamba na ile kwamba Financial akiingia kwenye mashindano ni kwamba anaenda kuchukua ubingwa.
Sawa, umezungumza hapo kwamba focus yenu ni kuchukua ubingwa, lakini vipi, je, unautazama vipi ushindani wa mashindano yenyewe, jinsi ambavyo ushindani upo na timu ambazo mnakutana nazo, mnaona kutakuwa na urahisi huo?
Michuano ni mgumu. Yaani ukiangalia hata wapinzani wa sasa hivi Rungwe Heroes wamejipanga vizuri, lakini sisi tunahakikisha kwamba kila mchezo tunaocheza kwetu tunakuwa ni fainali. Na tukiweka focus ya kwamba kila mchezo ni fainali, naamini kwamba michuano hii tunaenda kuwa mabingwa wa hii michuano ya Mwantona Cup.
Sawa, Mheshimiwa mbunge ameweka fedha nyingi kwenye haya mashindano, lakini pia timu zimeingia bila kiingilio, timu zinashiriki zimepata jezi, na nyie pia mkiwa kama wanufaika mojawapo wa kupata hivyo vitu, una kipi pia cha kumwambia Mheshimiwa mbunge kuhusiana na haya mashindano?
Kikubwa kwanza nimpongeze, haijaitokea. Yaani toka nafika wilaya ya Rungwe nadhani sijai kuona michuano yenye hela kubwa kiasi hiki. Nimpongeze tu mheshimiwa mbunge na pia tuendelee kumuunga mkono, asikate tamaa, yani iwe ni mwendelezo. Uwezekano hata mwaka kesho ikapanda zaidi, akifurahia zaidi na mara kwamba na yeye anaweza akafanya chochote. Kwa hivyo tumuunge mkono kwa pamoja wote, maana nadhani hii michuano ni ya wilaya nzima, hajabagua kwamba hii michuano inatakiwa ifanyikie hapa mjini, hapana, iko wilaya nzima. Na ndio maana hata mechi ya kwanza nimeenda kuanzia Kisondela, umeona. Kwa hiyo tuendelee kumsupport, tumshike mkono, lakini pia anapotoa pia tuwe watu, yani tuwe ni watu wenye utu, kwamba mheshimiwa ametoa, tuendelee kukilinda kile ambacho amekitoa, ili kwa wakati mwingine na yeye apate hamasa ya kuongeza zaidi.